Bana mchungaji bwana, timu imerejea kutoka visiwani Zanzibar. Lakini kwa sababu ndio tunaonana, nikupe pole kwa sababu umepoteza mchezo.
Nauma sana tumepoteza mchezo. Lakini Mungu ni mwaminifu sana kilichotokea ya.
Tuambie, uliutazama mchezo ulikuwa namna gani? Manake malalamiko ni mengi. Sijui wewe unaanzia wapi kwanza?
Malalamiko yanajulikana. Malalamiko yanajulikana kwamba aliyetuharibia mechi ile ni mtu mmoja tu, ni refari. Na refari ni maagizo. Aliyeharibu ile game ni Feruzi. Yuko jukwani, mawasiliano kati yeye na refari.
Alikuwepo jana.
Lazima awepo. Umeelewa? Yule ndio mwenye timu. Ndio maana nakwambia hata hiyo mechi ya Mamelodi na Pyramid anashinda kule kule nani Mamelodi. Maagizo hata kutoka Msepe. Yaani sasa hivi vilichofikia dunia leo. Sasa hivi kafu unakuwa na timu na timu yako inakuwa bingwa.
Kwa hiyo Mamelodi ni bingwa.
Ni bingwa, wote kuja kuniambia. Kama ilivyokuwa Berkane bingwa, Mamelodi naye atakuwa bingwa. Kwa hiyo mwaka huu wewe ukishakuwa na timu tu, unajua unakuwa bingwa. Hata Yanga si umeona? Yanga ligi ya Dar es Salaam mimi miaka miwili, mtu mmoja anadhamini vilabu 15, huyo huyo na Yanga humo humo. Yanga kwani mbona amekuwa bingwa mfululizo? Ni yale yale tu. Kwa hiyo tulichokiona ndani ya ligi na tumekiona kwenye kombe la shirikisho ni yale yale. Na hii mechi hata kama ingepigwa Benjamin Mkapa, Simba angepoteza tu. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuja na maagizo kabisa.
Benjamin Mkapa Lupaso.
Hata kama ingepigwa pale pale Simba angefia pale pale. Sema tu jamaa alikuwa na hofu kwamba unaweza kukata goli la kwanza, la pili yakawa mengi. Lakini hii mechi hata kama ingepigwa Benjamin Mkapa kwa maagizo yale, Berkane ingebidi awe. Na mimi kumbe Berkane kuwa bingwa mara tatu mfululizo, mimi nilikuwa sijajua sababu ni nini. Kumbe sababu ni hizi hapa. Mtu waandishi wa habari baadhi wa Tanzania eti wanakuambia ni quality. Quality Simba anafunga goli na kataliwa, unataka quality gani? Kiungo bora anamdhibiti Kamara. Walichojua na refa ashajua kwamba huyu nikimtoa Kamara atatembea. Bahati mbaya, bahati nzuri Simba ikapata nguvu zaidi. Kupata nguvu zaidi wakapata goli. Jamaa anaambia anaenda kwenye VAR basi kahakikishe. Nakwambia mimi siendi. Hapa hapa namalizia. Siendi. Watu wamemunganiza basi mimi siendi, nishaamua, nimeamua. Na kuna sehemu ambayo nasema nikisema kwamba ni wachezaji si kitu gani? Kulikuwa na uwezekano hata wachezaji wangegoma hata dakika 15. Kwamba mechi hatuchezi mpaka uende ukaangalie. Ingekuja kutokea wakakubali. Ukubali anaweka kati. Kumbuka hata goli ambalo limefungwa na Mutale. Hakuweka kati referee. Mwangalieni vizuri. Goli ambalo Mutale alifunga referee hakuweka kati. Alirudi lazima ni kuhakikishia kwamba ni goli. Ila yeye hakuweka kati. Maana yake alinuna Simba kupata ile goli. Kama alinuna Simba kupata ile goli, maana yake ni nini? Ile mechi ilikuwa na maagizo ya moja kwa moja kwamba anayestahili kuwa bingwa ni Berkane, ni maagizo tu. Na walifanikiwa.
Kwa hiyo huamini katika quality mchungaji?
Quality Simba ndio alikuwa na quality nzuri, ndio maana alifunga goli la pili.
Haikuwa clear offside?
Haikuwa clear, ndio maana na angeenda kwenye VAR angemuonyesha, hakwenda kwa sababu ingenyosha mstari kwamba hakuna mtu aliyezidi. Kwa hiyo kwa maelekezo ambayo nanayo ilikuwa lazima Berkane awe bingwa. Hata kama tungefunga goli lingine, acha zile faulu ndogo ndogo ambazo kwa anatunyonga. Nyewe mjajua, marefari international kama wale anakunyonga vitu vidogo vidogo vile. Mnaanzisha move. Anadai kuna mtu kaguswa. Mnarudi tena mnaanza upya. Kwa hiyo ni mipango ambayo walikuwa nayo, na kwa sababu ile ni mzoefu amekuyua Yanga hivyo hivyo South Africa.
Mchungaji, labda kwa kuweka mambo sawa sawa, labda ni matukio gani ambayo wewe unadhani ndio yaliyomnyonga mnyama mpaka akapoteza ubingwa?
Matukio matatu.
Sawa.
Tukio la kwanza la kadi, tukio la kukataa goli. Umeona bana? Na tukio lingine ambalo Mutale alidondoshwa nje ya boksi.
Tuanze na kadi.
Kadi yule alipewa kadi ya kwanza ya njano. Kwa fainali jinsi ilivyo, marefari wazoefu. Fainali huwezi kutoa kadi vile, utaharibu fainali. Yeye anachofanya aliharibu fainali kwa makusudi. Ukiangalia hata kadi ambayo ile faulu kusababisha apewe penalty kadi nyekundu, kwa refari makini ambaye anajua fainali huwezi kutoa kadi ile. Huwezi. Pamoja na hayo akamtoa Simba ikawa na nguvu, ikapata na goli, goli akakataa. Hata Simba afanyeje sasa? Vyote anavyofanya refari anakataa. Mutale kadondoshwa nje ya box. Ilistahili kabisa ile box, iwe faulu. Na zile pieces ndio Simba ambazo anapata ushindi. Ndio maana Simba jana ilistahili kutoka na goli 3 bila. Refari akatunyonga. Kwa hiyo mwisho wa siku Hawa viongozi wa CAF wasiwe na timu.
Mchungaji, uliutazama mpira kwa dakika zote 90 nadhani.
Nasema hivi tena na za ziada.
Haya, tuchambue tukio la kadi ambayo ilipelekea Yusuf Kagoma akapewa kadi hiyo ya pili ambayo ikabidi apewe na kadi nyekundu. Lilikuwaje hilo tukio?
Kwa tafsiri ya kwake yeye ni kwamba Kagoma alimkwatua akiwa kwenye move yule bwana. Kwa sababu aliuchukua mpira kwa nyuma. Kwa tafsiri yake ya kuchukua mpira kwa nyuma, alimkwatua kwa tafsiri yake yeye. Picha za marejeo zikaja. Ikaonekana yule mtu akawa anauania mpira kwa kuvuta kwa mguu.
Kwa hiyo picha za marejeo zinaonyesha Kagoma aliucheza mpira, sio mwili.
Ya, sio mwili. Ndio kila mtu akashangaa.
Ndio.
Dunia jana imeona fainali ya kishenzi sana ya kihuni. Katoa kadi nyekundu. Alipokuwa na hasira sasa, kaenda katoa kadi mpaka kwa msaidizi wa kocha wa Simba.
Labda sasa hapo wakati unaona paka kocha naye anapewa kadi, huwezi kujua aliongea lipi baya.
Sio anaongea vipi? Wale wanamwambia wanachofanya sio. Ndio maana kama kutoka kwa kadi nyekundu. Hivi unajua Fadu ilikuwa ampe kadi nyekundu aliona aibu tu. Kwa sababu alishampa ya njano. Kwa hiyo jana aliamua hata benchi la ufundi wote waondoke. Sio unaelewa mpaka hapo?
Kwamba almanusura benchi la ufundi la lote lisiwe
Fadu ana kadi ya njano alipewa. Lote angetoa. Angebaki Rwemamu tu pale. Manager wa Simba. Kwa sababu kocha alipewa kadi ya njano, huyu mwingine msaidizi alipewa straight ya moja kwa moja. Sio unaelewa mpaka hapo? Maana yake kwa nataka hata benchi nalo lisiwepo jana. Kwa hiyo sisi watu wa Simba tunasema hivi. Sisi mioyoni mwetu tunasema Simba ndio bingwa wa kombe la shirikisho.
hapo hapo. Twende kwenye hilo tukio la pili ambalo umelizungumzia wewe la goli,
Goli imepigwa ile pieces. Ndio magoli ya Simba siku zote. Watu wamejitwisha Mukwala kama kawaida lazima aende juu.
mpira wa kutenga huo.
Ya, kama kawaida yake lazima aende juu afu ajitwishe chini. Goli anafunga zuri. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anashangilia, yeye mwenyewe hakutaka. Yeye mwenyewe hakutaka. Hakuambiwa na wale kwamba sio goli. Yeye mwenyewe hakutaka, asema nasikilizia kule. Akawa amekaa anasikilizia kule.
Mchungaji, mimi nimepitia baadhi ya maandiko yanaonyesha kwamba Behane Beida yeye mwamuzi lile goli alilikubali, baadaye VAR ndio ikamwambia sio goli.
Nasema hivi kwa sababu kumbuka mawasiliano kati ya yeye na AVR, hakuna mtu anayejua. Unajua bado AVR itasema, lakini mwamuzi wa mwisho ni referee.
Ndio sahihi.
Yeye kule anaweza kaambiwa ni goli, yeye akarudi pale akamwambia sio goli. Nani atahakikisha kwamba akwambia ni goli? Kwa yule bwana ndio maana baada ya mechi anaenda kwenye anaenda kwenye chumba cha Berkane kusherehekea ushindi wote. Kaonekana mbona?
Taratibu bwana.
Kweli mnakwambia.
Kodi.
Kaonekana kaenda kule. Kaonekana kaenda kule kushangilia ushindi na Berkane.
Yaani mwamuzi alionekana kwenye chumba cha Berkane.
Ya wanashangilia ushindi. Unajua ni nini? Wale wanatoka kama Tanzania na Kenya, Mauritania na Morocco.
Ni majirani.
Una wote wanaongea lugha moja.
Kwa hiyo hakuna ubaya.
Ubao utoke wapi? Si familia. Yaani sisi na Kenya tunacheza na Mwarabu, kwa nini tusimnyonge Mwarabu?
Kwa hiyo tusimtafsiri vibaya.
Ndio nasema hivi. Ile ni familia. Kama ni familia, familia imefurahi alichofanya kwa maagizo. Wewe unaulizwa maswali ya kitaifa. Nitakubadilikia hata wewe. Uliza maswali mazuri, usiulize mambo ajabu. Sisi tunakiliwa sasa hivi.
Sasa ndio performance ya Mutale.
Wewe tunakujua ni Yanga siku zote. Umefurahi. Ninachokwambia hivi mwandishi, uliza maswali ya msingi, usiulize maswali ya kusababisha sisi tuingie kwenye hasira.
Performance ya Mutale jana.
Ilikuwa ni nzuri na alistahili kufanya vizuri na ni mchezaji wa Simba. Alichofanya jana ni vitu ambavyo wana Simba walihitaji tokea anasajiliwa. Sema tu alichelewa kuingia kwenye mfumo. Lakini wana Simba wengi walikuwa wanahitaji afanye vile kama alivyofanya jana. Kilichotokea, matukio ambayo alituua Simba ni matukio matatu. Watu hawajaelewa.
Matukio matatu.
Matatu tu ndio alimaliza Simba.
Nipe kodi ya matukio hayo.
Kumtoa mtu kama Kagoma. Injini ikawa imekufa. Si umeelewa? Kukataa goli letu, kukataa penalty ambayo ilikuwa ni ya wazi kabisa.
Penalti ya nani tena ile?
Mutale aliondoshwa. Nyinyi mnasahau mpira, muangalie, mnaangalia nini?
Tunaangalia.
Vyote hivi ndio vitu ambavyo viliua Simba jana. Kwa hiyo wana Simba wana huzuni kwa ajili ya refarii. Mbaya zaidi, baada ya mechi ameenda kwenye vyumba vya wachezaji wa Berkane, wanaenda wanasherehekea ushindi. Unajua ni nini? Mauritania pamoja na Mauritania pamoja na Morocco wamepakana hivi. Wale wanaongea lugha moja.
Yeah.
Si umeelewa?
Naelewa.
Yule ni Mwarabu na yule ni Mwarabu. Si umeelewa? Ni sawa sawa sisi na Kenya. Alafu tunacheza na Mwarabu. Kenya lazima atatufavor sisi. Sasa kilichotokea jana, Feruzi yeye ni makamu wa chama cha mpira wa Afrika. Yeye ni makamu. Maagizo yalienda moja kwa moja kwa refarii. Yalianzia kwamba mechi isichezwe Benjamin Mkapa, mechi ipelekwe Amani.
Amani.
Na ndio maana wanasema tulifurahi mechi kuhamishwa wapi? Benjamin Mkapa kuipeleka Amani.
Amani.
Lakini narudia, ile mechi hata kama ingechezwa wapi?
Mkapa.
Benjamin Mkapa, kwa maagizo yale na uchezeshaji ule alistahili awe bingwa pekee.
Ila mchungaji, mngekuwa na kikosi bora Mngeweza kuchukua ubingwa huu.
Hakuna kikosi cha dhahabu ndani ya miaka 32 kama kikosi cha kina Jean Charles Ahoua. Ndio kikosi bora ambacho kimecheza mwaka huu, kimecheza finali. Na ni kikosi ambacho kimepata magoli na magoli yamefungwa, refa akakataa. Sasa utasema sio kikosi bora? Ndio kikosi bora cha msimu ndani ya miaka 32, ndio kikosi bora cha Simba Sports Club ambacho kimecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio kikosi bora hiki.
Ya, na ndio kikosi cha dhahabu kwa mida hii na ndio timu bora kwa mida hii. Kilichotokea ni maamuzi ya refari tu. Ni Simba ilistahili kuchukua ubingwa. Ila refari alikuja na maagizo, mimi nasema wazi, ni maagizo yalitoka kwa Feruzi, makamu wa mwenyekiti wa chama cha mpira wa Kafu. Hata kesho kutwa ushangae, mimi nitakuja kuambia mechi ya Mamelodi na Pyramid.
Na Pyramid.
Mamelodi atashinda akiwa kule kule away.
Atashinda
Atashinda kila akiwa kwa away kule kule atashinda.
kwa maelekezo kama alivyofanyiwa.
Kama yeye bwana, kama akili inarudi. Ndio vile vile itakavyokuwa. Sasa tunataka tupinge Afrika. Mtu ukitaka kumiliki timu usiwe kiongozi.
Ukitaka kumiliki timu
Usiwe kiongozi. Haya ndio mambo ya Yanga kila siku nawakatalieni. Kwamba Yanga haiwezekani mtu anayedhamini Yanga vilabu 15 huyo huyo anadhamini vilabu vingine ndani ya Yanga afu ni mmiliki wa Yanga. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayapinga siku zote katika mpira. Ndio haya ambayo jana yametokea. Interest za watu ndio zimeonekana live. Ndio maana naibu waziri wa mambo ya ndani anakuambiaje? Kama ni bingwa anapangwa, wao wanasema tu kuliko ambacho kimetokea.
ila mcheza kwao utunzwe, ila Simba hamkutunzwa.
Sio kwamba tukutunzwa, walikuja na maagizo. Maagizo yametimia na Berkane amekuwa bingwa kwa maagizo. Kwa maagizo yale timu za Waarabu zitaendelea kuwa mabingwa sana.
Kwa maagizo yale watakuwa mabingwa sana.
Lazima zitaendelea kuwa mabingwa sana. Kusini mwa jangwa la Sahara kuwa bingwa, labda na wewe uwe kiongozi ndani ya CAF. Vile hivyo huwezi.
Mpaka tutoe kiongozi
Kiongozi labda Yanga jana ingecheza finali, labda kwa kupitia engineer Yanga akichukua ubingwa.
wakachukua ubingwa.
Kwa sababu inaonekana vitu vinapangwa kabla ya mechi. Ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Mchungaji, kama ilivyokuwa gumzo kwa refali, na kuna clip moja ikawa inatambaa sana mtandaoni, ikawa gumzo pia Fabrice Luamba Ngoma na Musa Kamara Pinpin, watu wakazua maswali. Miongoni mwa wachambuzi wakasema Musa Kamara Pinpin ni goalkeeper wa kawaida sana
Ni joto, lile joto la mechi. Kumbuka ile mechi watu walishapanga. Watu wameenda mpaka na wake zao, unajua wachezaji. Ndugu zao wamekuja, kama Elia Mpanzu amekuja na baba yake, amekuja na dogo zake kwa ajili ya kujua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Sio umeelewa? Ni wana Simba walijipanga na huu mwaka ulikuwa ni wa kwetu na mioyoni mwa wana Simba, Simba ndio bingwa mpya. Mimi natangaza rasmi, bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club.
kwa medali
Nasema hivi ni bingwa kwanza moyoni. Kwani ubingwa uko wapi? Ubingwa uko moyoni. Tunaweza kainua hata kikombe ukasema ndio bingwa. Bingwa Simba ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika.
wa Simba ndo
Bingwa mpya. Wajana tumtambui sisi kwamba ni bingwa.
amumtambui Berkane.
Refari katupora ubingwa wetu, bingwa mpya ni Simba Sports Club. Yeah.
Musa Kamara Pinpin amekuwa anahusika kwenye matukio sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia hata goli ambalo wanakuja kuchomoa Berkane ni udhaifu wa Musa Kamara Pinpin.
Wala sio udhaifu, watu walikuwa shakata tamaa. Walishajua hata na ubingwa tena hapa basi. Mtu akatolewa kadi nyekundu. Timu imejipata mpaka imepata goli la kusawazisha. Mtu kakataa. Sasa hata hapo kuna nini? Wachezaji wakakata tamaa tu. Wakasema liwao na liwe, ndio ilichotokea ile goli kurudi la moja moja. Lakini tungekuwa tumepata ile goli hata goli lisingerudi. Maana yake tungekuwa na nguvu. Yeah.
Mchungaji, nguvu inahamia NBC na CRDB.
Kwanza sisi tumevurugwa mpaka mida hii. Mpaka mida hii hatuko sawa ujue.
Amuelewi.
Sisi hivi tunaongea tu lakini ujue akili zetu haziko sawa. Akili zetu haziko, hata wachezaji wenyewe itabidi wapate watu wa psychology. Mambo ni magumu ndani ya vichwa vyetu. Usione tunaongea tu hivi hatuko sawa. Itatuchukua kama wiki hivi turudi katika hali yetu ya kawaida.
Okay, shukran sana.
Mungu awabariki sana.